Baadhi ya watu wako wa karibu sana uliowaamini kwamba uko nao katika kundi moja la kufanya kitu, baadhi ya ndugu zako uliowaamini kuwasaidia mpaka wakafika hapo, baadhi ya wanajumuiya ambao uko nao unasali nao, wanapanga njama namna ya kukuangamiza, kukuua. Utafanyaje? Mke wako, mume wako, ndugu yako wa karibu anapanga njama na umemuona anapanga njama namna ya kukuangamiza, utafanya nini? Na unajua utafanya kitu gani? Haraka haraka ambacho huwa tunakifanya ni kujitenga kabisa na huyu mtu, na baada ya kujitenga unaenda huko nje, unaanza kupiga kelele, kuwatangazia watu, jamani, mnionee huruma, mwenzenu naangamia, fulani ndio anayesababisha haya yote, nimemkuta amechukua mpaka kitu ambacho kinaweza kuja kuniangamiza, hiki hapa na ushahidi. Na katika ulimwengu wa sasa hivi huu unapiga hadi picha, unatuma kwenye magrupu ya WhatsApp ya ndugu, jamani, angalieni ninavyoangamia mwenzenu, mnionee huruma. Yesu wakati akiwa anafanya utume alikutana na upinzani mkubwa sana juu ya makundi ambayo kipindi kile yalikuwa yanaonekana kwamba ni watu wa Mungu, walikuwa wanasali, wametoa maisha yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kundi hilo walikuwa wanaitwa Mafarisayo. Watu hawa ambao walikuwa ndio washirika wazuri sana katika mambo ya kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unatimia, watu hawa hawa wakamgeuka Yesu, wakataka kuweza kumwangamiza. Kisa kwa sababu ameharibu maslahi yao, ameharibu vile vitu vyao ambavyo wao walikuwa wanajua kwamba wanaweza kuvipata. Sasa Yesu amejua haya yote na baadaye akaondoka. Alipoondoka, tulidhani kama asingeendelea tena kuweza kuhubiri. Amesema kwamba aliendelea kuwaponya watu wengi sana, akawasaidia kwa makanyo kwamba wasimtangaze tangaze ovyo. Sasa habari hii tuondoke na kitu kimoja. Pale ambapo Yesu anaona kwamba maadui wanataka kuweza kumwangamiza, yeye anaendelea kutenda mema. Hilo ni jambo la kushangaza sana. Anaendelea kuwasaidia watu, anaendelea kujitoa sadaka. Pale unapomwona upo katika kipindi kibaya sana ambapo unajua kabisa kwamba umefanyia vitu vibaya na ndugu zako, huwa tunaacha kufanya baadhi ya mambo mema. Najifungia tu mwenyewe ndani, nabakia kimya, sifanyi chochote kile. Moyo wa sadaka niliokuwa nao siutoi tena. Yesu anatufundisha hakuna kujifungia ndani, hakuna kutofanya baadhi ya mambo. Toka, jitoe sadaka, wasaidie baadhi ya watu, tena wale watu wa hali ya chini sana. Na usianze kupiga piga kelele kwamba kutangaza, ho jamani, mwenzenu naangamia, angalieni fulani ndio anayeniua, angalieni hivi na hivi. Usifanye kitu kama hicho. Amesema kaa kimya, utoke nje ukiwa na tabasamu, furahi, wasaidie watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jambo lolote lile, ndugu yangu, linalokuja katika safari yako ya maisha kwa bahati mbaya. Kama Yesu kukataliwa kwake, Nabii Isaya alishatangaza miaka 700 kabla hajazaliwa yeye. Alishatangaza kwamba atakuja mtumishi ambaye Mwenyezi Mungu amemteua, ni mpendwa wa Mwenyezi Mungu. Anazungumza hapa, anasema kwamba hatafanya mambo kwa kupata sauti yake, atatendewa mabaya. Amesema kwamba utambi ambao unatoa moshi hata uzima, hataanza tabia kuzimazima watu ambao wamemfanyia mambo mabaya. Anazungumza kwamba baadaye itakapoletewa hukumu atashinda na jina lake mataifa watalitumania. Tayari unabii ulishatoka. Nimekuwa nikiwaambia baadhi ya watu kwamba chochote kile kinachokuja katika maisha yangu, kiwe chema kiwe kibaya, chochote kile kinachokuja katika maisha yako, liwe jambo zuri liwe jambo baya, Mungu huwa anakuwa ameshalipanga. Usianze kupiga piga kelele ovyo. Kaa chini ya msalaba, sali, mwachie Mwenyezi Mungu, yeye atatoa hukumu. Basi siku ya leo, katika nyakati zote, ofisini kwako ulipoona kabisa kwamba umepangiwa njama ya kuweza kukuangamiza, Sijui kwenye kundi lako la wafanyabiashara, si nyumbani kuna ndugu zako wanapanga mambo ya ajabu kuweza kukufilisi, kufanya mambo ya ajabu, na wameshajua kelele ulizokuwa unazipiga, ulikuwa unapiga tu kelele za juu huko, hazikufika popote pale. Kelele sasa hivi ya ndani inayosikika, kaa kimya, mweleze Mwenyezi Mungu, yeye